Tutaendelea na msimu ujao. Tayari mpaka sasa tumeshaaga wachezaji watano, tukianza na Boko Saido Ntibazonkiza, Kennedy Wilson Juma ambaye tumemwaga hii leo, Luis Miquissone pamoja na Shaban Idi Chilunda. Na katika kuendelea na maboresho hii leo tumemtangaza rasmi beki wa kati, mlinzi wa kati mahiri, mlinzi hodari, mlinzi kazi kweli kweli, Lameck Lawi kutoka Coastal Union, ambapo amesaini kandarasi ya miaka 3 ya kusalia ya kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo maboresho yanaendelea, wapo wanaotoka na wapo wanaoingia kwa lengo la kuimarisha zaidi kikosi chetu kuelekea msimu ujao.
Ndio tuseme sasa welcome zimeanza Ahmed, baada ya hii ya leo ya Lawi kutufungulia dimba.
Hii ya Lawi ni kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wetu wa Simba. Tumekuwa tunawapa taarifa ya upande mmoja ya thank you, tukasema leo wacha tuwape burudani na raha mashabiki wetu, tuwachanganyie na welcome. Mpango ilikuwa ni kugonga thank you zote zikamilike, alafu tuanze na welcome, lakini tukasema hapana, tumeshawapiga thank you 5, wacha tuwape na welcome moja ili mashabiki wetu waone dira ya klabu yao, kwa sababu hivi sasa wanaona tu wanaotoka na maswali yamekuwa ni mengi. Sawa, mmemtoa huyu, anakuja nani? Ndio swali la msingi. Sasa kujibu hiyo anakuja nani, tumewaonyesha aina ya usajili ambao tunaufanya msimu huu. Na Lameck Lawi ni moja kati ya vijana hodari, ni wachezaji wenye kiwango cha hali ya juu sana. Ni kijana mdogo lakini ana ubora usiomithilika. Kwa hiyo kumtangaza Lameck Lawi katikati ya thank you ni kuwaonesha watu aina ya sajili ambayo tunafanya msimu huu.
Sawa, na pengine Ahmed utuambie, tuna siku 10 tu zimesalia ukiuchukua mwezi wa 6 kabla haujamalizika. Tunafahamu kwamba mwezi wa 7 ndio mwezi wa mwisho kwa timu zote kuanza maandalizi yao ya msimu. Tayari kama klabu mmeshafanya maamuzi ni wapi mnakwenda kuianza kambi yenu ya maandalizi ya msimu mpya?
Yes, na tayari tumeshafanya maamuzi na maandalizi yameshaanza. Nchi husika nitakuthibitishia kesho, lakini uhakika tu ni kwamba itakuwa ni nje ya nchi na taarifa ya wapi tunakwenda kuweka kambi itatoka rasmi siku ya kesho. Kwa hiyo mwishoni mwa mwezi wa 6 wachezaji wa Simba wataanza kurejea nchini Tanzania, na mwanzoni mwa mwezi wa 7 vijana wataondoka Tanzania kuelekea huko ambako tunaelekea kwenda kuanza kambi ya takriban wiki 4 kujiandaa na msimu mpya wa mashindano.
Simba kwenda Ulaya kujiandaa na msimu mpya wa mashindano. Huyo ni Ahmed Ali akitoa taarifa ya Lameck Lawi kusajiliwa unyamani kwa mkataba wa miaka 3. Wakati huo huo, uongozi wa klabu ya Coastal Union umeibuka na kusema mchezaji huyo bado ni mchezaji wao halali na wanamtambua kama miongoni mwa nyota watakaowatumia msimu ujao. Kutoka mkoani Tanga tunaungana na mwenzetu Saidi Karsandas, huyu hapa ambaye anatuletea kilichojiri kutokea huko.
Jioni ya leo majira saa 1 kamili, klabu ya Simba imemtambulisha Lameck Lawi kutoka Coastal Union Mangush kwa kandarasi ya miaka 3. Lakini masaa mawili baadaye uongozi wa klabu ya Coastal Union kupitia afisa wake wa habari Hassan Mwamba alitoka hadharani na kukanusha taarifa hizo, akisema bado Lameck Lawi ni mchezaji halali wa Coastal Union na kuwataka washabiki na wanachama wa klabu hiyo watulie. Hassan Mwamba amesema ni kweli kulikuwa na mazungumzo na Simba Sports Club kuhusiana na biashara ya Lameck Lawi, lakini Simba walishindwa kutimiza makubaliano hayo.
Ni kweli kuna taarifa ambazo zinazagaa mitandaoni huko zinazomhusu beki wetu wa kati Lameck Lawi kuwa amejiunga na Simba Sports Club. Ukweli ni kwamba Lameck Lawi bado ni mali ya klabu ya Coastal Union. Lameck Lawi ni mchezaji halali wa klabu ya Coastal Union na Lameck Lawi hajajiunga na klabu ya Coastal Union. Na tunavyozungumza bado tuna mipango naye na bado ataendelea kuhudumu kwenye klabu yetu katika msimu unaokuja. Na hivi tunavyozungumza Lameck Lawi yupo kwenye mapumziko mafupi kama walivyo wachezaji wengine wote baada ya kumalizika kwa ligi, na anajiandaa kurejea kambini tayari kabisa kwa matayarisho ya kuelekea Zanzibar kwa ajili ya kushiriki michuano ya CECAFA kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo hizi taarifa ambazo Zimezua taharuki. Sisi niwaambie tu wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Coastal Union waendelee kuwa watulivu. Klabu yao haiwezi kuamua maamuzi yasiyokuwa na maslahi kwa klabu. Lameck Lawi sasa hivi ni moja katika nguzo muhimu za klabu yetu na hatutoweza pengine kwa namna yoyote kufikiria kumwondoa. Ni kweli kulikuwa na mazungumzo baina ya Simba Sports Club pamoja na klabu ya Coastal Union na vilabu vingine viwili ambavyo viliomba kupata huduma ya mchezaji wetu, lakini baada ya mazungumzo ya awali na mazungumzo ya pili na mazungumzo ya tatu kukamilika, tuliwaarifu wenzetu kwamba hatuna nia tena ya kumuuza beki huyo Lameck Lawi kwenda sehemu nyingine yoyote, na hiyo pia ni kutokana na makubaliano ambayo tulianza kukubaliana nao yale awali baina yetu sisi na Simba, ambao tuliwapa utaratibu wa kufuata kama kweli wanamtaka Lameck Lawi. Kwa bahati mbaya Simba hawakufuata zile taratibu au yale maelekezo ambayo tuliwapa kama kweli walikuwa wanamtaka huyo mchezaji. Sasa sijui kulikuwa kuna kusuasua kwa vitu gani, lakini baadaye sisi kama club tukatafakari kumuuza kwa maana ya kumuondoa Lameck Lawi au kumbakisha kupi kutakuwa ni maslahi mapana. Kwa hiyo mwisho wa siku tukaona Ahmada mwenzetu pengine kusuasua kwao kunaweza pengine kusitengeneze mazingira mazuri huko mbele ya mchezaji wetu. Tukaamua kucancel mazungumzo hayo na tukawapa taarifa wenzetu kwamba hatuna nia tena ya kufanya nao biashara ya Lameck Lawi, na hilo ndilo lilokuwa. Lakini ukweli ni kwamba wao Simba Sports Club tuliwapa utaratibu kama wanamhitaji Lameck Lawi wa kuufuata na maelekezo tukawapa ya nini cha kufanya, lakini bahati mbaya hawakufanya kama vile ambavyo sisi tulitaka wafanye.
Hii ni sarakasi ya kwanza katika usajili huu wa msimu wa 2024.